My shorty, I'ma go find why yodi. The body I money.
Karibuni sana katika Usiku wa Mwanamke 2026. Leo tunakusanyika si kulalamika, tunasherehekea jasho la mama aliyeamka saa 10 alfajiri, ujasiri wa binti aliyekataa neno huwezi, nguvu ile isiyoonekana inayoinua familia, jamii na hata taifa. Mwanamke ni mti wenye matawi mengi. Anapovunjika tawi moja, halii, anaotesha mengine matatu.
Usiku wa leo ningetamani niwashirikishe nguvu ya mwanamke. Kila mwanamke ana nguvu kubwa sana ndani yake. Kila mwanamke ana hatima kubwa sana inayomsubiri. Kila mwanamke anaweza kubadilisha historia yake na kuacha alama kubwa, kwamba mwanamke huyu ambaye ana power hii anaweza kuatamia ndoto yake, akaatamia ndoto ya mume wake, akaatamia ndoto ya mtoto wake na akazaliwa kitu halisi. Daktari Ben Carson alikuwa ni mwanafunzi wa mwisho darasani. Walimu wakamkatia tamaa kwamba haiwezekani kabisa, lakini mama yake aliona ndoto kwa mwanaye na akailea ile ndoto ikakua. Miaka mingi baadaye akawa ndio daktari wa kwanza duniani kutenganisha watoto waliozaliwa mapacha wameungana na wakaishi. Na baadaye huyu huyu akaingia kwenye mchakato wa kugombea urais wa Marekani. Yule aliyeonekana kwamba ni wa mwisho, yule ambaye baba alimkatia tamaa, yule ambaye walimu walimkatia tamaa, mama akailea ndoto, hatimaye ikatoka kitu kikubwa. Kumbe akina mama, uwezo huu mnao, nguvu hii mnao, mkiitumia vizuri inaleta matunda chanya.
Tufurahi, tujifunze na tuinuane, kwa sababu tuking'ara sisi, dunia nzima itang'ara. Mwanamke.